Hello Prudence, karibu sana She's Bold. Naomba nikupe nafasi ujitambulishe kwa ufupi.
Asante Najma, mimi naitwa Prudence Zoe Glorious na ninafurahi sana kualikwa kuongea na wewe kwenye podcast yako ya She's Bold. I'm really proud of you and I'm really excited for our conversation today because I'm speaking to one intelligent woman, so I know we're going to have Karibu, and it's going to be a great conversation.
Oh.
And thank you too for giving me the honor of being part of your podcast lineup. I am the Chief Purpose Officer at PZGPR, ni the Chief of Purposeful Relationship, aligning their external affairs and aligning their corporate social responsibility and their sustainability towards key or core purposes ambazo wanakuwa madhumuni au malengo ya kijamii ambayo yanaonyesha utu wao, moyo wao, nia yao njema. Sisi watu wa mahusiano na umma tunaitwa Chief Purpose Officer au mkuu wa nia ya kampuni.
Furahi sana kuwa na wewe siku ya leo. Mimi pia ni mmoja wa watu ambao nimejiunga kwenye kikundi chako cha kujisomea na nimefaidika kwa namna mbalimbali. Nimefurahi sana kuona kwamba umeandika kitabu cha watoto hivi karibuni. Kitu kikubwa ambacho leo nataka tuzungumzie ni umuhimu wa utamaduni wa kujisomea kwa maendeleo binafsi, na nimeona kwamba wewe ni mtu sahihi sana kwenye hii topic kwa sababu na kuona kila siku unashare vitu ambavyo vinafikirisha, lakini pia unapenda kuwapush watu kujisomea. Na hii topic pia, kitu ambacho kimeniinspire ni kwamba kuna usemi wa kutafakarisha alisema Mwalimu Julius Nyerere ambaye ni rais wa kwanza Tanzania, alisema maadui wakubwa wa nchi yetu ni ujinga, maradhi na umaskini. Na ni hii statement imeinspire kuongelea utamaduni wa kujisomea unawezaje kutumika kama nyenzo ya kujenga taifa. Na hongera sana kwa hilo.
Asante sana. Labda kwangu inakuja kirahisi kwa sababu unajua kama nilivyokuambia mimi ni mkuu wa nia, eh? Kwa hiyo nia yangu kwa kweli inakuaga kufundisha wengi, na sisi ni kufundisha wengi na watoto pia. Na kitu kingine, wote tukifanya hivyo, tukiwa na hiyo nia, ama wote tuna nia, lazima ukikaa mahali ukawaza utaelewa nia yako ni ipi.
Yes.
Nia yako kwa kweli ndiyo nyota yako kuliko kitu kingine chochote. Ukishajua nia yako, dhumuni la maisha yako, unakuwa kwenye sehemu ya kuweza kusaidia watu wengi zaidi. Na haya mambo ya utandawazi, mambo ya kila siku yanakuwa hayakubabaishi kwa sababu una nia ambayo mara nyingi nia au dhumuni inakuwa hata kubwa kuliko wewe mwenyewe.
Powerful. Sijui kama utakuwa umesikia huu uvumi au narrative ambayo inasema kwamba Watanzania au Afrika hatupendi kusoma. Wewe una maoni gani juu ya uvumi huu kama mwandishi pia?
So ni ukweli wa Tanzania hatupendi kusoma, na mara nyingi kama ulivyokuwa unasema, pia kuna huu msemo unasema kwamba ukitaka kuficha kitu kwa Mwafrika iweke kwenye kitabu ama iweke kwenye maandishi mengi mengi.
Kwenye maandishi.
Iweke kwenye maandishi, umeona?
Yeah.
Yeah. Na hii ni kwa sababu sisi kama Waafrika tamaduni yetu ni oral, you know?
Yes.
Yes, sisi tuna tamaduni yetu ni simulizi, tamaduni yetu ni tunakutana chini ya mti, tunaongea, tunamsikiliza babu, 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 babu anatuambia hiki na hiki na hiki, anatuelewesha, unaelewa? Kwa hiyo tamaduni yetu ni ya simulizi zaidi, tamaduni yetu ni ya maneno zaidi. Kwa hiyo hata kama watu wanasema kwamba ukitaka kuficha kitu kiweke kwenye maandishi, lakini ukitaka kumwelimisha basi kiweke kama simulizi na hapo ataelewa. Iweke kama hadithi na hapo ataelewa.
Yes. Nadhani hicho kitu ulichosema ni kweli, na nadhani labda sasa hivi tunaweza nadhani waandishi, nyie waandishi sasa, of course hata mimi ni mwandishi upcoming, labda tuanze kufikiria pia namna ya kutumia teknolojia audio kuwafikia makundi mbalimbali katika jamii. Labda pia hiyo inaweza ikasaidia. Na sasa hivi tena kuna social media, watu naona wana consume content nyingi sana social media. Labda pia inaweza waandishi wanaweza kuanza kufikiria namna gani wanaweza kuwapata watu pia.
Yes, so true. Hata hii podcast hii ni nzuri sana kwa sababu mtu anaisikiliza akiwa anafanya vitu vingine, inakuwa kama Ama hadithi ambayo anaweza kupata mawaidha, kupata elimu huku anaendelea kufanya vitu vyake na kazi zake zingine. Kwa hiyo ukweli inabidi tujue jinsi ya kutumia teknolojia mpya kwa njia ambayo itamsaidia Mwafrika au Mtanzania kuelimika zaidi. Lakini tukiwa tunafanya hivyo hauwezi kutoa ama kuchoma vitabu kwa sababu tofauti ya vitabu na aina nyingine za media.
Kweli.
Yes, kitabu kinapanua ubongo. Ukiwa unasoma, akili yako inachanganyua maneno, inaibadilisha kuwa picha, inaibadilisha kuwa harufu, inaibadilisha kuwa sehemu, sauti, hisia, umeona? Na kwa hiyo akili yako inafanya kazi sana, na ukiwa unafanya hizo kazi zote inakuwa.
Yes.
Umeona? Vitabu vinapanua ubongo. Ukiwa unaangalia movie, akili yako inajazwa na akili ya mtu mwingine, inajazwa na ile akili ya yule aliyotengeneza movie.
I see that.
Yes.
Okay, katika watu ambao nawafahamu ambao they are very passionate kuhusiana na mambo ya vitabu kujisomea ni wewe.
Asante.
Ulianza vipi kujijengea huu utamaduni wa kujisomea? Kama unavyojua kwenye nchi ambayo ina huo utamaduni sana, japokuwa tunaona mwanzilishi wa nchi yetu amesisitiza sana tuwe watu ambao tunapenda elimu, kusoma. Wewe ulianza vipi kujijengea utamaduni na umechangia vipi katika maendeleo yako binafsi?
So mimi kuanzia nikiwa mdogo, vitabu ndo vilikuwa rafiki yangu mkubwa. Nilikuwa naweza kumaliza kurasa 1000 kwa siku. Ningekaa nyuma ya mlango au ningejificha mahali ili nisitafute kufanya kazi, nisome kitabu kizito kinene ndani ya siku moja. Ninapenda kusoma.
Wow.
Nilikuwa nikitumwa dukani kununua nyama, enzi hizo walikuwa wanatumia magazeti.
I know.
Nakwambia, ehe, ulikuwa unafanya hivyo?
I remember. Of course. That is very common.
Ah, kumbe na ulikuwa unafanya hivyo.
Hey, I think mpaka sasa hivi wanatumia magazeti.
Wow,
Sidhani kama wamebadilisha sana.
lakini sasa mimi nilikuwa nachukua hilo gazeti naenda nalikausha nalisoma. Yani nilikuwa nasoma yani kila kitu. Wazazi wangu walikuwa wana sehemu wananiambia ikifika hapa mpaka hapa usisome hivi vitabu, wakiondoka na visoma. Yani nilikuwa napenda kusoma kwanza nilipokuwa mdogo. Alafu pia wazazi wangu walininyima kuangalia TV.
Yeah.
Nilikuwa siruhusiwi kuangalia TV nilivyokuwa mdogo.
I see. Pia wamechangia sana.
Yeah, sana sana. Nilikuwa siruhusiwi kuangalia TV. Nikiangalia TV ni mara moja na unakuta hata sio raha kwa sababu umeambiwa ufunge macho, usiangalie hicho. Kwa hiyo nilikuwa siruhusiwi kuangalia TV kabisa.
Funga macho ya.
Tangazo likija unaambiwa funga macho.
Yes, kuna mengi ya kujifunza hapo. Na hiyo imekusaidiaje sasa wewe katika maendeleo yako binafsi?
Naweza kusema mahali nimefikia maishani imechangiwa kikubwa na uelewa wangu na ufahamu wangu, na uelewa wangu na ufahamu wangu umejengwa na unazidi kujengeka kwa sababu ninasoma. Nina career nzuri sana ambayo nimekuwa successful ndani ya miaka 12 ya career yangu. Nimefanya kazi na USAID na International Trade Center na Umoja wa Mataifa, Vodacom na benki. Yani umeelewa?
Wow.
Yani yes, nimeweza kufanya kazi na vyote hivi at a very katika level ya juu sana.
Yes.
Na ninaweza kufanya kazi katika level ya juu sana, sio kwa sababu nina kitu kingine chochote, bali kwa sababu nimejenga uelewa wangu. Na kila wakati nikipata kazi ninaweza kuichanganua kwa sababu ninasoma. Hakuna kazi siielewi.
Mtu anaweza akasema, Zoe, labda una degree, una masters ndio maana, au wengine labda hawana masters au hawana degree ndio maana labda hawaperform vizuri, you know. Vitu kama hivyo, lakini
Sasa mimi nina degree tu, lakini ninafanya kazi kama nina doctorate, na ni kwa sababu ninasoma. Yani the literature review ambayo ninafanya kabla ya kazi ni kubwa sana.
Yes.
Alafu pia vitabu vinakupa exposure. Unajua ukienda social media unapata exposure, lakini kuna ile exposure ambayo unaangalia maisha ya mtu inakuwa like dreams and goals. Umeona?
Yes, yes.
Exposure ya kitabu ni tofauti kwa sababu inakusaidia kujua Mambo mengi ya nchi mbalimbali ambazo bado haujawahi kuenda. Sio kwamba unaona oh dreams goals, lakini ukisoma kitabu mfano kwenye book club yetu pendwa ya Shelf Indulgence, tulivyokuwa tunasoma The Girl with a Louding Voice, tulikuwa tunaenda kabisa kwenye kijiji kimoja kule Nigeria, alafu tukatoka kwenye hiko kijiji tukaenda all the way to Lagos.
Mm. Mm. Yes. Yeah. Of course. Lagos. Yes.
Umeelewa? Na mimi kabisa kwenye akili yangu nakumbuka lile gari la yule kaka aliyoenda kwa anaitwa nani yule dada tena?
Yeah. Mm. The Great Madam. Which one?
Not the great madam. The girl with the louding voice alivyoenda kuchukuliwa.
Adoni.
Unakumbuka ile? Yes, alivyofika Adoni, alivyofika Lagos. Unakumbuka akaanza kusema, "Hey, mbona kuna magari mengi? Mbona kuna watu wengi?
Yes.
Mbona kuna mata?"
Mm.
So na wewe unajikuta uko Lagos. Na ukiwa Lagos, unlike ukienda Lagos ukienda kwa mtu wa entertainment, haufanyi dreams na goals, bali na wewe unakuwa mwana Lagos.
Yeah.
Umeona? Akili yako inachanganyika.
Yes.
Yes, so vitabu vinakupa exposure pia. Na back to hii, kusema ukweli, kazi yote ambayo inakuja kwenye meza yangu naweza kuimagine, umeona, kwa sababu akili yangu imeshazoea sasa kuimagine.
Mm.
Kwa hiyo ukinipa kazi yako na kuimaginia, umeona, ikiingia tu kwenye akili yangu, akili ya na hamna kitu muhimu kama kuwa na upevu wa fikra, kwa sababu mimi ni Mkristo na Biblia yetu inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Mm. Mm.
Mara nyingi sana maishani kwetu tungekuwa tuna lugha inayohitajika kuelewa kitu, ama tungekuwa na mawazo ambayo yanahitajika kutusaidia, tungeweza kufanya mengi, tungeweza kupita mengi salama, na tungeweza kujenga dunia ambayo ni njema zaidi, kwa sababu tuna mawazo pevu, tuna lugha. Unajua hata lugha yenyewe ni maneno. Ukiwa unajua maneno mengi tofauti tofauti, hata inakusaidia kuelewa kwamba hiki ninachopitia sasa hivi ni hiki, kina jina yake, ama hii hisia ziko zaidi ya 100, hii hisia ni hii na nitaweza kufanya hivi itoke, ama hii changamoto ninayopata hili ndo suluhisho lake.
Mm. Kweli. Mm. Powerful.
Umeona, vitabu vinajenga mentality, vitabu vinajenga mindset, vitabu vinajenga worldview.
Mm. Yes. Mm.
Na ukizidi kusoma unazidi kuedit mindset, unazidi kuedit mentality, unazidi kuedit your worldview, kwa sababu unakutana na watu tofauti, unakutana na sehemu tofauti, unakutana na dhana tofauti, unakutana na hoja tofauti, unakutana na vitu tofauti tofauti kadha wa kadha ambavyo vinakuelimisha, vinakupa mwangaza, vinakusaidia, vinakufanya akili yako iwe kubwa, misuli ya ubongo yako iwe mikubwa.
Mm. Mm. Yes. Mm-hmm.
Yes, na ukiwa na akili ambayo ina misuli yenye nguvu, basi dunia inakuwa kwako tambarare. Lakini ukiwa na akili ambayo misuli yake ni midogo, ni finyu, imejazwa tu na akili za watu wengine za kuangalia kwenye TV, dunia inakuwa tambara bovu.
Mm. Nimependa sana jinsi ulivyodadavua hizo faida na umuhimu wa kujisomea, kwamba umesema inasaidia kukua kwa lugha, kufikiria, mtazamo kubadilika, kuwa strong. Na watu wengi kwenye jamii yetu kuna misemo unaweza kusema, ah, huyu bwana amebarikiwa tu au ameshatoka, au yaani kuna ile mentality kwamba huyu mtu yuko hivi. Let's say labda wewe unapenda kusoma, uko hivyo kwa sababu labda ulizaliwa hivyo au ni nyota yako, wengine wanasema. Lakini nimependa jinsi kuelezea kwamba hii ni process ambayo mtu yoyote katika level yoyote anaweza akafanya na akapata matokeo tofauti. Nadhani ndio kitu ambacho tunafanya pia hata kwenye kikundi chetu cha Shelfields. Sasa kuna msemo au kuna mentality ambayo pia nadhani umeelezea kwamba mentality inaweza ikabadilishwa kwa kusoma. Kuna mentality ambayo nadhani ni toxic kwa upande wangu, ambayo unakuta vijana wengi wanapenda kuhusisha ugumu wa maisha yao ya kila siku wanayopitia na utawala wa serikali. Wewe unadhani unaweza kuwashauri vipi vijana wenye mtazamo kama huu? Lakini pia unadhani kusoma kunaweza kuchangia vipi uzalendo na maendeleo ya jamii? Nadhani umeshagusia hapo kwa ufupi kwamba lugha inakuwa, mtazamo unabadilika. What would you advise vijana wenye mtazamo kama huu ambao kila changamoto wanayopitia, kila kitu wanachokipitia, tatizo kubwa ni serikali?
Kwanza ile point ulikuwa unasema watu wanasema huyu hapa ni bahati ama ni nyota yake. Kitu kikubwa Narudia tena hiki kitu inabidi hata utengeneze quote yake. So, nia ya mtu ndo nyota yake.
Ulisema nia yako ni nyota yako.
Nia yako ndio nyota yako.
Yes. Ni nyota yako.
Yes. Hamna kitu kingine ambacho nyota yako. Your conscience, your purpose. That is what gives you a bright future.
Yes.
Wa Japanese wanaita ikigai. Your purpose is your north star. Yes. Lakini bahati unaiweza kuitengeneza mwenyewe kwa kukuza maarifa yako. Na hiyo vijana wanaolalamikia serikali, kwa nini unalalamikia serikali huku serikali ina dira ya maendeleo? Nenda ukaisome hiyo dira ya maendeleo. Nenda ukaisome ya sasa hivi inaenda mpaka 2025, alafu kuna ingine wameandika mwaka huu. Nenda ukaisome, ichanganue, useme mimi mwenyewe ni wapi na wapi naweza kusaidia nchi yangu. Niwaambia, kumbe hii ndo dira ya Tanzania. Vijana wangapi wamewahi kusoma hata hiyo dira ya Tanzania na kuielewa? Soma hiyo dira ya Tanzania, angalia ni vipengele gani ambavyo naweza na mimi nina nia na uwezo wa kuisaidia serikali. Nenda ukaongee na mjumbe wako wa nyumba kumi kumi, nenda ukaongee na wakuu wa TAMISEMI, waambie he, nimeona kuna hii dira hapa, kuna hiki kipengele naweza kukisaidia, ama naweza kutengeneza program au kuunda project, ninafikiaje hapo? Ukikaa mahali ukasema kwamba ukamlaumu serikali, unamlaumu serikali kuhusiana na nini haswa wewe kama kijana mwenye nguvu, eh?
Kabisa.
Unasema nini labda ukiwa wewe una nguvu, una akili, unaweza kubadilisha dunia yako kwa kutumia nguvu zako na akili zako ambazo zinatokana na kujisomea, sio kufundishwa na mwalimu. Kujisomea inaweza kujenga sana akili yako na kubadilisha your future.
Yes, yani hicho ni kitu sahihi kabisa umesema, na nadhani labda uwepo wa fikra kama hizi pia ni evidence kwamba watu hawajisomei, kwa sababu kama tungekuwa tunajisomea tungekuwa tuna uwezo wa kufikiria zaidi kuliko kulaumu zaidi, kwa sababu kama wananchi tuna majukumu pia. Yaani sio kwamba hii nchi viongozi ndo ya kwao wanatakiwa tufanyie kila kitu, si tumelala, tukiamka asubuhi kila kitu kipo.
Umeona eh?
Yeah.
Of course viongozi wana jukumu kwetu kutuambia pesa za maendeleo wanazitumiaje, wabunge wana jukumu kwetu kwa kuweka sheria ambazo zitatusaidia na kubadilisha sheria ili zitusaidie sisi kama wananchi.
Ndio.
Lakini sisi kama wananchi tuna nguvu wa kutumia fikra zetu pevu kuleta maendeleo ambayo hata watu wengine wanaweza kuyaona kwa kufanya iwe kiongozi, kwa sababu wameona he, huyu kijana ana fikra za kitofauti na anazifanyia kazi tofauti. Umeona eh? Kama unaona kuna sehemu inahitaji utatuzi, kama kijana tumia akili yako kutatua, kuleta suluhisho kuliko kulaumu. Na ninaungana sana na wewe pale unaposema mara nyingi tunalaumu kuliko kufikiri.
Yes.
Umeona eh? Yeah, ila sasa tunabidi tusome ili tuweze kuwa hata na hizo fikra, ili tuweze kufikiri kuliko kulaumu. Lakini wanasema ujinga ni raha. Umeona eh?
How? Ujinga.
Wanasema ignorance is bliss. Basi tu unakuwa unakaa mahali unajienjoy, unamlaumu mtu, unakula, unalala, kesho inaenda. Umeona eh? So sometimes inakuwa rahisi kwa mtu yoyote kukaa kwenye hiyo sehemu ambayo atumia akili yake sana, au changanui mambo, au umizi kichwa, unakula tu raha.
Yeah. Yes.
Yeah. Yeah, lakini ni vizuri sisi kama vijana tukianza kutumia fikra zetu pevu zaidi na zaidi.
Kabisa.
Yes.
Asante sana Prudence, this was a wonderful conversation. Naamini kwamba vijana ambao wako kwenye sekta mbalimbali watakuwa wamepata kitu. Na mimi binafsi kitu kubwa ambacho nimekipata ni kwamba nahitaji kusoma ili niweze kufikiria zaidi, kwa sababu kama misuli ya mwili, hata ubongo wangu unahitaji kuwa na misuli ili niweze kufikiria mawazo tofauti, mawazo makubwa, vitu kama hivyo. Labda kama una neno la mwisho la kusema before we end this.
Neno la mwisho lingekuwa soma, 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 soma. Kama unaona kazi kusoma, tafuta rafiki mmoja, Jiunge na kikundi cha watu wa kusoma, lakini hakikisha unasoma hata kama ni kitabu kimoja mwanzo mpaka mwisho kabla huu mwaka hujaisha. Alafu raha ya kusoma bwana, ukishaanza ukamaliza kitabu kimoja mwanzo mpaka mwisho, hamu inaongezeka.
Kweli.
Ukishajenga huo msuli wa kusoma kitabu kimoja mwanzo mpaka mwisho, lazima utatafuta kingine.
Yes.
Alafu kama kwa wale ambao wanataka kusoma vitabu vya Kiingereza, watafute kitabu ambacho wanakipenda. Hiyo ndo, hapo ndo inakuwaga mwanzo wa kusoma. Tafuta kitabu ambacho kitakufurahisha. Ukisoma kitabu ukaona sikipendi, weka chini. Tafuta kile ambacho unakipenda mpaka ukimalize mwanzo mpaka mwisho. Yaani ukishamaliza kitabu cha kimoja mwanzo mpaka mwisho, lazima kitabadilisha ubongo wako, utaenda kutafuta kingine.
I said that's a very wonderful tip. Naamini wale ambao wanasoma vitabu nusu wanashindwa kumaliza au wananunua tu vitabu vinakaa ndani watakuwa wamepata wazo zuri.
Yeah, na tunawakaribisha Shelf Indulgence kwa wale ambao wanataka kusoma, kuhamasishwa kusoma, wakaribie sana sana Shelf Indulgence.
Yes, nitahakikisha ninaweka au information inayohusiana na hichi kikundi cha kujisomea jiunga.
Amina, nimefurahi sana kuongea na wewe Najma.
Mimi zaidi naomba nikutakie wakati mzuri. Asante sana kwa kushare na sisi madini haya. Enjoy your time.
Asante sana, karibu sana.
Kama una enjoy na kufurahia content hii, usisahau kushare na rafiki yako na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, Spotify, Apple Podcast na Google Podcast. See you next time.